Pesa peana siku ya leo ni shilingi milioni 40 ya bursary ya Kimilili. Shule zetu za hapa Kimilili wanaenda kupokea shilingi milioni 13, 13 milioni, shule za hapa Kimilili. Shule za nje, wale watoto wanasoma shule za nje, mwingine anasoma Kibabii, mwingine anasoma huko Makueni, mwingine huko Mombasa, mwingine huko Mount Elgon, hao tutawapatia shilingi milioni 12. So 13 plus 12 unapata 26, na ile ambayo inabaki milioni 13 tutapatia wale ambao wako kwa colleges and universities pamoja na KMTC universities. Kwa hivyo wale walimu ambao wako hapa wataenda na check yao nyumbani, wapeleke kwa bank, wapate pesa, waendeshe shughuli ya shule. Kwanza niwaambie vile tulikuwa tukipeana bursary. Mimi nishukuru walimu wetu kwa sababu Auditor General alisema kwa kupeana bursary kwa njia ambayo ni wazi na kuwa na document ambayo inaonyeshana nani alipata, nani hakupata, sisi eneo bunge la Kimilili tumekuwa namba moja in the whole Republic of Kenya, na tutaendelea namna hiyo. Mimi nilisema nikiwa mjumbe, hakuna haja ya kutoa majina, kuandika barua kwa shule ati bursary itakuja. Mimi nilisema majina, tukitoa majina tunatoa pia na pesa, ndio wao wanaenda nayo shuleni. Na kwa nyinyi wote ambao mmekuja hapa kuhudhuria hafla hii, kama kuna mtu amekuja hapa na pengine mtoto yake ambaye aliapply bursary hayuko kwa hizi pesa ambazo mtahitaji hapa tena, watu yangu wakae hapa waandike jina, kumaanisha wale wote ambao wamekuwa hapa watoto wao wanapata bursary wa kwenda shuleni. Hawezi ukakuwa karibu. Yesu Kristo alisema hawezi ukashika vazi la nguo yake alafu uendelee kuwa mgonjwa, unapona hapo na pale. Mbali na hii bursary ambayo napeana siku ya leo, mimi ningependa kuelezea mpango kidogo ambayo tumekuwa nayo tangu mnipatie awamu hii yangu ya pili ya kuwa mjumbe wa Kimilili hapa. Vile mmenichagua mara ya pili huko shule ya Daraja Mungu, tumeweza kumaliza kujenga ghorofa ya madarasa 8 na tulishaifungua. Sasa watoto wanasomea kwa ile ghorofa ambayo tulijenga kule Daraja Mungu katika wadi ya Chepkwony. Kwa tamu hii yangu ya pili, saa hii tunavyozungumza hivi, shule ya Nasianda tunaendelea kuweka kabro na kukarabati mijengo ambayo ilijengwa miaka ya 1960s. Shule hiyo sasa imekuwa mpya, inakuwa a center of excellence. Watoto wakienda kusomea hapo, kama mtoto alikuwa anapata marks 100, saa hii anaanza kupata marks 150, 200 na zaidi, because the environment ambayo wanasomea ni environment ambayo ni mzuri sana. Vile vile Kamusinga AC Primary School ghorofa inaendelea, Bitoyo Primary ghorofa imekwisha, nitakwenda kuikabidhi kwa shule siku ya Ijumaa. Shule ya Bahai tulimaliza ilikamilika, sasa watoto wanasomea ndani. Shule ya Matili RC inaendelea kwa chini ya wiki 2, shule hiyo itakuwa imekamilika, watoto watakuwa wanasomea ndani. Hapa Maeni tunapeleka kwa kasi kujenga shule ya Kamasielo Primary School. In the next 1 month or 2 months hiyo shule itakuwa imekamilika, ghorofa watoto watakuwa wanasomea ndani, na vile vile pia tutafanya renovation ya madarasa ile ingine ambayo ni ya zamani, tuifanyie renovation ikuwe mpya so that the school can be a very good school.
Vile vile hapa Maeni, shule ya Kamsinde RC tumeshaimaliza tayari, Kamsinde FIM tumeshaimaliza tayari, shule ya Suleiman Murunga Primary School pia inaelekea mbio ghorofa kukamilika. Yale maendeleo kwa shule ambayo mimi nataja ni madarasa 8 na zaidi, sio madarasa ya chini. Mimi najua katika eneo bunge langu hili mwaka huu tumejenga madarasa 52 ya JSS. Kuna shule tofauti ambayo tulifanya partnership na Ministry of Education. Pesa nyingine tukaweka kwa bajeti ile ya Government of Kenya na pesa nyingine ikakujia kwa CDF. Na kwa vile mimi niko kwa kiwango ya kufungua ghorofa na kwenda juu, shule yoyote ambayo iko na madarasa ya JSS mimi napanga wiki ijayo hiyo madarasa yote ifunguliwe. Nitatafuta mgeni wa heshima wa kuja kufungua hiyo madarasa ya kiwango hiyo. Mahali pengine nitakuwa naomba hawa machifu wanaenda anafungua darasa kama ni madarasa 2, hiyo ni ya kiwango ya chifu ya kufungua. Mimi niko kwa darasa 8 kwenda na zaidi. Na chifu akifungua pia mnavalisha yeye maua vile huwa mnavalisha mimi, pia nitamtafutia pesa kidogo kwa mfuko ya kuwapatia transport. Pia akifungua shule anapewa transport, mnarudi nyumbani, vile mimi huwa nafanya. Vile vile kule Kamukuywa tuko na ghorofa ambayo itakuwa ni ghorofa ya kipekee Kenya mzima kwa shule ya msingi ambayo ndiyo ya umma. Ghorofa ya darasa 18 pamoja na administrative offices inaendelea kwa kasi, karibu kwa wiki 3 itakuwa imekamilika. Na pia nimesema hakuna haja ya kufungua ghorofa kama hiyo kubwa mpya, na bado kwa hiyo shule tuko na madarasa 21 ambayo pia ilijengwa miaka ya 1950s. Pia tayari tumeweka pesa shilingi milioni 8 ya kubadilisha yale madarasa. Tayari wamefanya re-roofing tayari. Iwekwe tiles kwa madarasa, tuweke kabro, tufanye landscaping. Ndio hiyo shule, it will be one of the best story buildings in a public school in the Republic of Kenya. Na hiyo yote tumeiweza kuifanya kwa sababu ya ushirikiano wenu kama wazazi na mimi kama mjumbe yenu. Pia huko Kamukuywa kuna shule huko chini inaitwa Nakalira RC Primary School. Shule hiyo ilikuwa na madarasa 18 ambaye ilikuwa imesemekana hiyo madarasa 18 pia ni madarasa mzee ambaye ilihitaji kurekebishwa, lakini wala mainjinia wakasema shule hiyo haiwezi karekebika kwa sababu hiyo madarasa ni darasa mbaya, ilijengwa na udongo zamani, na hiyo watu wakifanya renovation inaweza anguka wakati wowote. Sasa mimi kama mjumbe tukahamisha shule, yaani tukahamisha shule mzima, tukajenga an equivalent number of classes mpya, na pia badala ya hiyo number of classes mpya, pia wale wanaongelea nyuma yangu mtoke, mtaongelea kule kama mimi ni mazani nimeondoka, because you are disturbing me. Ama namna gani? Wakati unaongea na mtu mwingine anaongelea nyuma sana kudisturb. Unajua shetani pia anatumia watu wengine, walafu roho yao na yangu haielewani vizuri. So you should not, mko nyuma msiweze kunisumbua. So tulihamisha shule mzima, tukajenga darasa 18 pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu, deputy yake na walimu wake. Sasa hiyo shule yote mpya inakamilika kwa chini ya siku 7. We moved the whole school to the new site na tukajenga equivalent number of classroom. Hiyo shule yote sasa hivi imekamilika kwa chini ya siku 7, tutakuwa tunaenda kufungua hiyo shule. Hiyo ni kazi ambayo mlinipatia kama mjumbe yenu nifanye kwa awamu hii ya pili, mlinichagua kama mjumbe yenu. Vile vile tena mimi nimeenda kutafuta shilingi milioni 42. Watu wangu hapa Kimilili walikuwa wanaumia kutoka hapa Kutafuta birth certificates na death certificates huko Bungoma. Mimi nimeanza kujenga Huduma Center hapa Kimilili. Hiyo Huduma Center imesonga kwa chini ya miezi 2, hiyo Huduma Center itakuwa imekamilika. Na hiyo Huduma Center tayari pia kuna mahali kando hapo ambayo mimi najenga kwa pesa yangu binafsi kama mjumbe yenu. Niko najenga building nyingine hapa kando yake. Hiyo ardhi ni ya serikali, lakini pia najenga building ya serikali hapo. Nitatafuta wamama wale ambao wako kwa vikundi, wengine nitawanunulia photocopy machine. Ukienda pale kwa Huduma Center wakisema ufanye photocopy ya kitambulisho ya mzazi ndio upatiwe birth certificate, huyo mzazi anaenda pale kwa cyber hapo ya wamama hapa, anafanya pale photocopy, wamama wanapata pesa. Wengine pia niwawekee hapo duka kidogo ya kuuza soda. Kama umekaa kwa laini sana umechoka, sababu ile Huduma Center itahudumia watu wa Kimilili, ihudumie watu wa Mount Elgon, watu wa Tongaren, watu wa Webuye West, watu wa Webuye East na wale wa Kabuchai, ile maeneo ya Kuywa, maeneo ya Kimalewa, maeneo ya Sikuru, maeneo ya Chepkaka, maeneo ya Tereng, kwa sababu kukuja hapa Kimilili ni karibu kwao kuliko kwenda kule Bungoma. So wale ambao watakaa hapa wakisikia kiu, wanakuja pale kwa duka ya mama hapa, wanakunywa soda, wamama wanapata pesa. Capital yote ya kufanya kazi hiyo, mimi kama mjumbe yenu nitawapatia hiyo pesa ili tuweze kusonga mbele kama eneo bunge letu hili la Kimilili. Na hii pesa yote ambayo tunakuwa mimi natafuta huko Nairobi, hii pesa ya CDF yote haiwezi ikatosha kufanya hii miradi yote ya mashule. Shule nyingine mimi napata pesa kutoka Ministry of Education kwa sababu ya urafiki yangu na yule rafiki yetu ambaye ni rais wa taifa letu la nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Na ndio kila siku nyinyi mnajua yeye ndio mwenye ako na bag kubwa ya pesa, yeye ndio amiri jeshi mkuu wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wale wengine wakiita yeye Kasongo, wakiita yeye Zakayo, mimi nanyenyekea, nasema Your Excellency sir, napata pesa ya kujenga Huduma Center, wengine wakilala. Na mnajua sisi hapa Kimilili tumefaidika sana na uongozi ya Rais William Ruto kwa sababu tulianza urafiki na yeye zamani mwaka wa 2017, wakati kila mtu alikuwa anachagua mjumbe ya Ford Kenya, anachagua mjumbe ya ODM, nyinyi mkanichagua kwa tikiti ya chama ya Jubilee. Si mlifanya namna hiyo? Tena kufika wakati ya ile ya 2022, tena mimi nikakuwa kwa chama yake, alafu chama imefanya namna gani? Tukachukua. Sasa tunapopata hii faida tena hiyo tayari mimi pia naenda kukatakata hii eneo bunge langu la Kimilili hii, ili tukuwe na machifu wengine wengi, tukuwe na assistant chief wengine wengi. Tayari huko chini naenda kukata, tubaki na Kimilili division, alafu ingine pia ikuwe Matili division, alafu pia tukuwe na DO akae pande ya huko ya Bahai huko ye panuki. Hata hapo mbele pia hii Kamukuywa mimi nitakuja kukata, ibaki Kamukuywa division, na hii pia kuwe na Maili division, mkuwe na ICC hapa, ndio usalama ya hapa ikuwe mzuri. Kwa hivyo ile maneno yote ambayo mimi nasema tumeweza kufaidika Bungoma peke yake, Bungoma County ndiyo mojawapo ya kaunti ambayo tumefaidika kuwa na Huduma Center mbili, na hiyo Huduma Center tayari tumekwisha kukubaliana kwamba vile watakuwa wakifanya recruitment ya wale wafanyikazi wanafanya kazi hapa Huduma Center, wale wafanyikazi wengi watatoka hapa Kimilili hapa. Kwa hivyo mimi naomba Mungu, wale watu wengine huko, wale ambao wanamtukana rais, wanamuita Kasongo, wanamuita Zakayo, hao waendelee kusema. Mimi nasema Mheshimiwa Rais ndio mimi tunyenyekee yake, sisi tuendelee kufaidika. Saa zile wale watakuwa wanaerevuka, sisi tutakuwa tumesonga mbele kama constituency yetu ya Kimilili. Mbali na hiyo, watu ya Kimilili, kesho nitakuwa pale Kimilili Town Itaenda kufanya inspection ya ile Huduma Center ambayo tunajenga, na kisha nihutubie wananchi hapo Kimilili Town, niwaelezee mengi ambayo tulikuwa tunaenda kupanga. Kwa hivyo ningependa hao walimu wetu wote wakuje wapange laini hapa ili tuanze hii biashara ya kupeana pesa kwa mashule. Mupange laini hapa nyuma yangu hapa, so that we go to the business of the day, the business that brought us here today. Pia wakati tunatoa hizi pesa, mkue tu hapa nyuma yangu hapa, so that you can be near. Pale msonge huko, hapa. So mimi kama tuko na advocate mkubwa Kenya hii wa kutetea walimu ni mimi Didmus Wekesa Barasa. Mimi ndio nilileta mswada bungeni, mswada ambaye uliruhusu serikali ya Kenya na mashirika yote ya kiserikali yaanze kuajiri watu on internship programs, wapate experience, kisha baadaye wapatiwe ajira ya kudumu. Leo hii we have intern teachers and intern civil servants kwa sababu ya mswada yangu ambayo nilileta. Hakuna mswada ambaye mimi nimeleta bungeni ambaye imeanguka. Kila mswada ambaye mimi naleta huwa inapita bila kupingwa. Tena nilileta mswada ingine ya kusema wewe ukistaafu upatiwe pesa yako kwa chini ya siku 90. Ule mswada ulipita, na vile mnajua sheria ya Kenya haifanyi kazi ikirudi nyuma, inafanya kazi ikisonga mbele. Sasa wale ambao walistaafu zamani ambao bado wanahangaika, lakini mswada yangu sasa imerekebisha. Wale wanastaafu leo kwenda mbele, unastaafu alafu unapatiwa pesa yako kwa chini ya siku 90. Ile mswada mwenye kuleta, mwenye kuongea kizungu mpaka ikapita ni mimi wenu Didmus Wekesa Barasa. Tena nimeleta mswada mwingine ya kusaidia hawa walimu. Mara nyingi wanalalamika kwamba Teachers Service Commission ambaye ndio mwajiri wao haiangalii maslahi yao vizuri. Mimi nimeangalia commission zingine zote, ile commission ambayo inaajiri majaji na mahakimu, wale ambao wanakaa kwa ile commission kama commissioners, mawakili wanachagua mmoja yao ambaye anawakilisha kwa Judicial Service Commission. Magistrates vile vile wanachagua mmoja yao. Majaji pia wanachagua mmoja yao ambaye anawakilisha kwa ile commission kama commissioners. Maneno ya mahakimu na majaji na mawakili ikijadiliwa, kila sekta is well represented. Ukikuja kwa tume ambayo inaajiri sisi wabunge, sisi wabunge tunachagua wabunge watatu na maseneta wawili ambao wanakaa kwa Parliamentary Service Commission ili kuangalia maslahi yetu, because that is our commission. Lakini ukifika kwa walimu, wale macommissioners wote ambao wanakaa kwa Teachers Service Commission, mwingine alisimama kura mahali akaanguka, akachukuliwa, anakuja kukaa hapa. Mwingine alikuwa mwalimu zamani akastaafu, lakini kwa sababu anajuana na mkubwa fulani anachukuliwa, anakuja kukaa hapa. Mimi saa hii niko na proposal ambayo tayari imesonga mbele katika taratibu za Bunge la Kitaifa kwamba walimu hawa tubadilishe Teachers Service Commission Act. Walimu wa primary na JSS wachague mmoja yao akuwe commissioner ya kukaa kwa Teachers Service Commission. Walimu wa secondary school wale wako nyuma yangu hapa pia wachague mmoja yao awakilishe masuala yao akae kama commissioner kwa Teachers Service Commission.
Na pia wale wa TVET institutions, ile tunasema post secondary institutions, wale wa TVETs, wale wa TTIs na National Polytechnics pia wachague mmoja yao. So nafasi tatu itengewe walimu wenyewe, ndio pia maneno yao ikijadiliwa hapa, wanajua wako na mwakilishi yao ambayo anakaa hapa kuangalia maslahi ya walimu ya kusonga mbele. Hiyo mswada itasukuma mpaka ipite. So ikifika wakati ya 2027, walimu wote wa Bungoma msimame nyuma yangu. Na mimi nimefanya hivi kwa sababu ya upendo yangu kwenu. Na mimi naomba walimu wetu kitu kimoja, hasa wale wa primary. Pia naomba wale ambao tumepeleka kwa boards za shule. Saa hii tuko na njaa, mahindi ndiyo imemea, maharagwe bado haijakomaa, mahindi wazazi hawa hawajavuna. Msitume watoto nyumbani wa primary ya grade 2, grade 3, grade 4, ati waende nyumbani wakuje na maharagwe gorogoro mbili. Maharagwe itatoka wapi sasa? Mahindi itatoka wapi sasa? Wakati ya lunch ikifika, vile mtoto alitoka kwao nyumbani akitembea akija shuleni, wakati ya lunch ikifika, ashike barabara aende kwao, akule lunch, arudi shuleni. Hata unajua maana ya lunch sio ugali, sio chapati. Maana ya lunch ni chochote ambacho mama yako ametengeneza, hata kama ni maji ya chumvi, hiyo ndio lunch. That is the definition of lunch. Mkunywe hiyo maji ya chumvi ndio urudi shuleni ukitembea, hata kama unaumia, ndio ujue umaskini ambayo iko kwenu, uweke bidii, usome, ukuwe dio, usaidie mama yako kumtoa katika ule umaskini. Hata walimu wetu wale wakuu, na mimi tayari nataka pia kuwasaidia, pia niko na mswada ya kufanya kwamba mashule yote Kenya ikuwe boarding and day school, kwa sababu hii day school serikali ya Kenya inalipia mwanafunzi shilingi karibu 22,000, wakati mwingine inapunguzwa, lakini sisi tuko na responsibility ya kusukuma hiyo pesa kwamba isipungue. Hiyo ni pesa ya tuition kidogo, ile ambayo inafanya karo ya shule inapanda kidogo ni pesa kama ya lunch. Mimi naomba pengine tujipange vizuri, ikifika wakati ya lunch, mwalimu unakaa na kitabu kwa dining hall, ule mtoto hajalipa pesa ya lunch, kama ni kukula maharagwe hapo kwa fence ama kwenda akule nyumbani akule, lakini usimnyime mtihani eti kwa sababu hajalipa pesa ya lunch. Wakati mwingine unaona mwalimu, unaona kijana alikuwa amefukuzwa, hakukula hiyo lunch, lakini mpaka lazima alipe ile arrears ya lunch, lakini hakukula. So lazima tusaidiane kidogo kidogo vile tutashikilia shikilia hawa wanafunzi ya kusonga mbele. Ingine ambayo ningependa kuomba hawa walimu ambao wako nyuma yangu, mimi najua changamoto ambayo mnapitia kwa madeni ya shule sababu ya arrears ya fees, na wakati mwingine mnashikilia certificate za wanafunzi hawa ati ndio kwamba walipe ndio muachilie certificate. Mimi ningewaomba certificate za wanafunzi hawa zile ambazo mko kwa shule nazo, mzazi tu akuje aandike commitment letter, mfanye agreement kidogo kama atalipa hiyo pesa, lakini certificate ya mwanafunzi mumupatie vile serikali ilisema, kwa sababu yule mwanafunzi anataka atafute kazi, anataka aende college, na sio makosa yake kukosa kulipa fees. Majukumu ya kulipa fees sio ya mwanafunzi, ni ya mzazi. Kwa hivyo afadhali ufanye small agreement na mzazi kwamba kuna deni kwa shule na upambane na mzazi kuliko punish mtoto mwenye hakuchagua azaliwe kwa mzazi ambayo ni masikini. So mwanafunzi mwenyewe aende ajipange. Wewe kamata mzazi yake tai, mwenye kumzaa, mwenye kumleta duniani, mwenye ile majukumu, lakini usiharibu future ya mwanafunzi kwa sababu Anataka kwenda college, anataka kwenda university, anataka kutafuta kazi ili atafute shughuli ya maisha ya kusonga mbele. Kwa hayo mengi na machache, so let me now go to the business that brought us here today. Shule ambayo imepata pesa mingi zaidi, mimi nasoma tu overall amount of money ambayo tumepeleka kwa shule, alafu tuko na majina ya wale ambao ni beneficiaries. Wanafunzi, for example, wale ambao wanasoma Kimilili Boys, kila mwanafunzi ambaye amepewa bursary inaandikwa tu cheki moja, alafu tunakuwa na majina ambayo yanaongezwa hapa. So kuanzia siku ya leo, ile majina ya wale ambao wamepata bursary yote itawekwa kwa notice board hapo kwa CDF, ingine itapatiwa chief aweke kwa notice board ya serikali, na ingine vile vile pia itakuwa katika kila notice board ya hizi shule ambazo ziko hapa. Shule ya St. Luke's Kimilili Boys High School tumeipatia cheki ya shilingi 616,000, 616,000. Chesamisi Boys High School 588,000. Tayari shule mbili peke yake imekula pesa 1 million and above. Bituyu Friends Secondary School 580,000. Makini Friends Secondary School 550,000. St. Joseph's Kamusinde 540,000. SA Rwanda 522. SK Moi Girls High School Kamusinga 497,000. Kamusinde Boys High School 490. St. Mary's Sosio 483,000. SK Chelugui Secondary School 454,000 shillings. St. John Secondary School 448,000, 448,000 shillings. Wamalwa Kijana Friends Secondary School 444,000. Maini Girls shule ya hapa, hii shule ya hapa ambayo tuko, walikuwa wamepatiwa cheki ya 420,000 school, 420,000 shillings, 420,000, lakini kwa sababu wametukaribisha hapa, mimi nimewaambia tena waongeze shilingi elfu nyingine 200 ifike 620,000, sababu hao wametukaribisha hapa. So we will go back to the vetting list na tuchague wasichana wengine tuwaongezee 200,000. Kibingei Friends Secondary School 397,000. Msenge Manuel Miruri 392,000. Wapi Miruri? 392,000. St. Bridget's Secondary School Kitai, St. Bridget's Kitai 356,000. Wale ni kama hawajakuja. Sihenu Mixed Secondary School 324,000. Kaptora Friends 312. Chepkwabi Friends 304. Kamukuywa Township 300,000 shillings. Kimilili Friends Girls 268. Kimalewa Secondary School, hiyo iko kwa shule yangu jirani hapo. St. Elizabeth Bakala 241. St. Cecilia Girls Misikhu, huyo hawezi kuwa hapa, tutapatiana wampelekee hiyo 356,000. Our Lady of Mercy Chepkaka 331,000. St. Mary's Kibabii 402,000. St. John Buko Secondary School hii ni 206, na ndawaambia wakuongeza nyingine 200, hiyo ni kidogo kwa shule hii yangu ya Buko ya hapa. Friends School Kamusinga 190,000, sana sana principal. Chesamisi Mixed Secondary School 164, nitakuongezea pia. Na Mwanga Girls Secondary School, na Mwanga Girls iko Webuye, na Mwanga Bahai, na Mwanga Bahai Haya, tutampelekea St. Teresa's Girls. St. Teresa's Girls 154,000. Number 1 French Secondary School 148. Kolanya Girls 340, hawa wako tutawapelekea. Maliki Boys hawako hapa. Lugulu Girls 140 hawako hapa, hii shule ya nje. Kimilili Adult Secondary School, shule ya wale ambao wanasoma wale wazee, tumewapatia shilingi 130, waambie waweke bidii. St. James SK Mapera, Cardinal Otunga Girls, hiyo hawako hapa, tutawapelekea. Ruhome Baptist, Ruhome Baptist shule iko kule pande Chesamisi huko. Friends Kamasielo tutakuongezea ingine tena. Teremi Boys hawako hapa. Na Sianda tutakuongezea ingine tena. New Hope Mwangale kuongezea ingine tena. Divisi Girls, Divisi Boys hawa watoto wako hapa. Bungoma High School, Friends School Bokoli, St. Peter's Nagalila, St. Peter's Nagalila tutakuongezea tena hiyo. Chwele Girls wako hapa. Kimoko Friends not here. Mark Kipchiria, Pilipili, Bunangeni, Eluya, Bunyore Girls, St. Philip Wanyolo, Brenda Friends Girls, Chebosi Boys, Bishop Watundo, Cheptais, Friends Chalicha, Friends Maliki, Friends Mikuba, Bumala SK, Alliance High School, St. Cecilia Misikhu. Kuna shule hapa ya Kimilili hapa hajapata? Shule gani? Kibunde. Haya, Kibunde, wacha waangalie. Kuna cheki zingine pale ziko kwa ofisi. From here muende pale kwa ofisi mchukue kwa ile procedure ambayo inafuata na muandike vizuri zile tunaita acknowledgement na list, alafu muweze kurudisha. Wapi wale wa CDF wachukue hizi cheki zao? So muende kwa shule, ile procedure ambayo inatakana kufuata hiyo, mfuate hiyo, mumalize kusonga mbele. Mnaweza keti chini sasa nikimalizia. Nikimalizia tu ndio viongozi wengine wazungumze. Hiyo shule hii ambayo tuko hapa, hii ya Maeni Girls, shule hii iko na matatizo ya infrastructure. Hata wazazi wametoka kwa shule, wametoa watoto wengi kwa shule. Uko na wanafunzi wangapi? 200. Hii shule iko na wanafunzi 220. Imerudi chini. Mimi kama mjumbe yenu, shule hii niko naenda kubadilisha sura ya shule hii ikuwe shule mpya, ndio nyinyi mrudishe wanafunzi katika shule hii ya wasichana. That one I am going to do it. Na vile nilikuwa nimewaambia hapo awali, kuna shule zaidi ya 25 ambayo mwaka huu kwa chini ya wiki moja tuko tunaanza kufanya ujenzi ya kuzipatia sura mpya. Ili ikifika Disemba tukuwe na shule mingi ambayo itakuwa na sura kama ya mjumbe yenu mimi ambaye naongea hapa. Tutengeneze vizuri, watoto wasomee kwa mahali ambapo ni pazuri. Na nyinyi wale ambao mlinizaa na mmelea mimi, msikuwe na wasiwasi. Vile mmenilea na mimi nikawaambia nataka niende kwa kiwango ya juu, niwaombe mnichague kama gavana ya Bungoma. Wale wa nje msikuwe nao na wasiwasi. Nyinyi mmenipatia training ya kutosha ya kupambana na wapinzani wangu, na tutawashinda kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Mwenyezi. Mimi si ndio mbunge wa kwanza hapa Kimilili.
Mama yangu alizaliwa mwaka wa 1963. Hiyo mwaka wa 1963 mama yangu akizaliwa kulikuwa na mjumbe ambaye alikuwa anasimamia hapa Kimilili. Wakakuja wajumbe wote ambao walikuwa mbele yangu. Mimi nakumbuka Mark Barasa, nakumbuka Elijah Mwangale, nakumbuka Dr. Mukhisa Kituyi, nakumbuka Eseli Simiyu na yule ambaye nilimuondoa kwa kiti, Mheshimiwa marehemu Suleiman Murunga. Wakati nilikuja, kama wale ambao walikuwa nyuma yangu wangefanya kazi vile mimi nimefanya, vile mimi nimefanya na nyinyi, Kimilili yetu hii ingekuwa iko mbali sana. Yule mjumbe ambaye atakuja baada ya mimi kuondoka atakuwa na kazi rahisi sana ya kufanya kusonga mbele, sababu nimemuonesha mwanya tayari, ameona syllabus vile inaenda. So it will be very simple. Yeye anakuja anashikilia na kusonga mbele. Hata vile vile pia nataka nikuwe gavana ya Bungoma ndio nipeleke maendeleo katika kila wadi ya Bungoma yetu hii. Na wale ambao mlisikia mwingine alikuwa anatembea, yule gavana wa zamani alikuwa anatembea hapa akisema ati ghorofa zetu sijui zimejengwa kwa njia ambayo sio mzuri, sijui zitaanguka. Akaanza kuambia watu ati mambo ni matatu. Baada ya kumbe ile kisu ambayo unanoa ati ukate nayo mwenzako, ndio Mungu anakukata na hiyo kisu yenyewe. Nyinyi mliona juzi amekamatwa akapelekwa huko kwa EACC ati ajaribu pesa ya mali ya Bungoma. Huyo anatembea na rubber stamp kwa uso yake hapa ya kuiba pesa ya watu ya Bungoma. Amepelekwa huko kurekodi statement kwamba alikuwa anapeana kandarasi kwa mandugu zake, zingine anajipatiana yeye mwenyewe, alafu anatembea na kuharibu jina yangu. Mimi nimefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Hata ile uongo walitembea hapa everywhere hapa, hiyo ni kawaida, ndio tumezoea. Nikianza kutafuta hii kiti ya Kimilili ya kuwa mjumbe wenu huko nyuma 2017, yote hiyo ilisemekana, lakini nyinyi mkaangalia kazi yangu ambayo mimi nafanya. Mimi na nyinyi, ile siku yenye parapanda italia tukienda mbinguni, hakuna mtu mwenye hatakuwa na makosa. Si kila mtu atakuwa na makosa. Kama wewe ulikuwa na mazoea unasalimia mama ambaye sio bibi yako kwa mkono, alafu unamfinya finya na kidole kwa mkono, kesi uko na kesi huko mbinguni. Iko namna hiyo. So kila mtu ako na kesi huko mbinguni. Na mimi sitafuti kiti ya kupeleka watu mbinguni. Nyinyi mmesikia mimi nikisema nawapeleka mbinguni? Mimi sipeleki watu mbinguni sababu sija qualify kupeleka watu mbinguni. Kazi ya kupeleka watu mbinguni nimeachia kina Bishop Ademba, Reverend Bishop Father Sulumeti, au wapeleke watu mbinguni. Lakini mimi ya kupeleka watu mbinguni, mimi mwenyewe siko tayari kwenda mbinguni hata saa hii. Saa hii ikisemekana watu waende mbinguni, mimi nasema hapana, mimi bado nakaa kwa dunia hapa kwanza, mbinguni nitaenda huko baadaye. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa kunishikilia kama mjumbe yenu. Mimi vile nikitembea huku nje, nikienda Tongaren, nikienda Webuye East na West, nikienda Mount Elgon, nikienda Sirisia, Kabuchai, Kanduyi na Bumula, hawana shida na mimi. Kidogo watu walileta porojo ya ukora, wakasema ati hao wasinipigie kura ati kwa sababu sikuzaliwa huko. Lakini wananchi walielewa kwamba mwenye kunileta hapa Kimilili sio mimi mwenyewe, ni mama ndiye aliolewa hapa akanizaa hapa Kimilili, ndio nikakuwa hapa. Lakini angeolewa mahali pengine, mimi ningezaliwa huko. Hata angeolewa Narok, mimi ndio ningekuwa narukia watalii kama Masai.
Nikisema hero, alafu akinipatia dola kwa mkono. Mama mwenyewe akaamua, akakuja akaolewa hapa Kimilili, ndio mimi nikazaliwa hapa, nikakuwa mkaaji wa Kimilili, lakini mimi ni mtu ambaye nimezaliwa hapa Bungoma na niko na akili ya kubalance maendeleo kwa kila sehemu ya Bungoma hapa, ndio watu wote wafaidike, wapate maendeleo ya kusonga mbele. Mimi nikimalizia watu yangu ya Kimilili, nataka niwaombe nyinyi muendelee kusimama na mimi na muendelee kuunga mkono serikali hii ya William Ruto. Hii serikali ya William Ruto, serikali ni kama msitu, na Wakenya wote wamechagua viongozi yao ya kuenda kuwatafutia maendeleo huko Nairobi kwa serikali ya William Ruto, wakipelekea watu yao. Bali ninge hata mimi naomba muiunge mkono serikali hii kwa sababu chochote ambacho nimeenda kuomba kwa niaba yenu huwa napatiwa. Wale wengine hapa Bungoma, out of 9 constituencies, constituency yetu hii ya Kimilili peke yake ndio waliidhinisha Huduma Center ijengwe kwa haraka sana. In the next one month itakuwa imekamilika. Watu wanashangaa kwa nini hapa Kimilili tumejenga ghorofa nyingi kwa shule za msingi, ghorofa ambazo hazijawahi onekana popote katika shule za umma, mpaka wengine wenzangu pia wakaanza kunikopi. Tumeweza kufikia viwango hivyo kwa sababu hatutegemei pesa ya CDF peke yake. Tunategemea pesa ya CDF na hata ya serikali kupitia kwa bajeti ambayo tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo mimi nimeambia wenzangu Kenya mzima, wale ambao wanamdhihaki rais kwa kumuita Kasongo, kwa kumuita ile majina yote hiyo, sisi watu wa Kimilili tunanyenyekea chini yake, tumuite Your Excellency because tutaendelea kufaidika kutoka kwa serikali hii, sababu hapa kwetu Kimilili imetufanyia maendeleo mengi ambayo hata nikitangaza hapa pengine wenzangu kule nje watanionea wivu, pengine wanipeleke hata kwa mganga niroge, wataki hata pengine nikae hapa, kwa sababu tumeafikia viwango mingi zaidi. Ukiuliza hawa walimu, tukifanya recruitment ya walimu hapa kwangu, because mimi ndio first born, tulianza huko kwa Jubilee tukasonga, sisi tunapata wengi kidogo kuliko area nyingine. Chochote ambacho tunagawana, mimi napataka nyingi kidogo, kwa sababu wale wengine wakiita Rais Kasongo, mimi naita Your Excellency William Samoei Ruto, anaongeza. Na pia mahali yeye yako akisikia Kimilili, akisikia Bungoma, anawaachilia vitu kwa haraka, kwa sababu anajua watu ya Kimilili, watu ya Bungoma wako nyuma yake. Jambo yangu ya mwisho, nawaomba watu wangu wa Kimilili, msije mkapotea, mkapotoshwa na viongozi ambao hawana utu ya kuwahudumia wananchi. Mkeja mwatima mwamala kisa khu viongozi bakhali nende heshima khwinywe tawe, mukhamalila kisa khu viongozi batamba maono tawe. Buli mundu akakamba, kila mtu anaweka bidii ili apate nafasi kubwa kwa serikali mahali mali ya Kenya inagawiwa, ili achukue apelekee watu yake. Unapigana mtu yeye akuwe mjumbe, akuwe senator, akuwe PS. Wakati mwingine tunaomba kwamba mtu akuwe waziri ndio akuwe anavuruta mali akileta kwetu. Saa zile wanapanga kwa meza kama cabinet, saa zile wanabalance maendeleo across Kenya, yeye pia anatafuta maendeleo ya eneo ambayo yeye ametoka, so that we can have equity and fairness In the allocation of natural resources. Mimi nikitembea siku ingine, msione kama mimi ni mtu ambaye anakosa heshima. Mimi ni mtu wa heshima. Naheshimu viongozi wote, wakuwe wa sasa, wakuwe wa zamani. Lakini lazima tufike pahali tuangalie mfano ya wale waliokuweko. Kama ni mfano mzuri tufuate, kama sio mfano mzuri tusifuate. Wakati mimi nitaondoka hapa kama mjumbe yenu, viongozi wale ambao watakuja watanikumbuka kwa zile ghorofa ambazo nimejenga mahali ambapo walikuwa hawajawahi ona ghorofa kwa kijiji. Mtoto anasomea kwa ghorofa, hata akiweka bidii anaona asome, hata ajenge pia nyumba yake ya ghorofa aishi ndani. Watu watakuwa wananitumia kama mfano. Vile tunavyokuwa tukisema kwamba Mheshimiwa Elijah Mwangale alileta hii shule ya Chesamisi na pia akaparticipate kuleta katika shule ya Lugulu Girls na Friends School Kamusinga. Lakini ukiona TV, uliona juzi ati iko kikundi ambaye imekutana ati wanapanga tena ati waunde serikali ati ndio wapeleke Kenya mbele. Na watu hao walikuwa mawaziri miaka 10, mwingine alikuwa waziri miaka 18. Khubula sabungali bandu bese bekimilisi ngali mulora maendeleo. Kama ni kwa kuleta maendeleo, kutumia rasilimali ambayo serikali imekupatia within your control. Nyinyi mnaweza nilinganisha na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi? Mnaweza nilinganisha na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi? Kama ni kizungu, hiyo kidogo nasema ananishinda kwa kizungu. Lakini kwa maendeleo ananishinda kweli? Huyu mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, alikuwa waziri for 18 years. Can you compare me with Eugene Wamalwa? Kidogo kuna wengine wakiongea naweza wasikiza kidogo, hata kama siwapendi na sipendi njia yao, but when they speak I can listen to them because they are contributing to the betterment of our society. Lakini yule ambaye alikuwa waziri mpaka miaka 18, ngali ngali siku ya luno bandu basicha kamechi khususa khumurwe, abola aliko bali Speaker Wetangula nende Musalia ati wameshindwa ati kupromote watu wetu ati kwa jeshi, ati kwa polisi. Na wewe ulikuwa minister wa defense kusimamia majeshi yote, hata kupandisha tu cheo Sergeant Major wa Salvation Army ya hapa na Siaya hakumpandisha. Kuleta tu maji ambayo huku kwetu maji inatoka chini free. Sasa hii Eugene Wamalwa ameweka bidii, anatembea mkutano ikiwa huko Nairobi, unamuona hapo ameshikana na Matiang'i mwenye alikuwa ananitafuta kunifunga wakati ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Sasa tu wameshikana ati wanatafuta ati serikali sisi tuende nyumbani, alafu ati hao wachukue hatamu yao ya uongozi. Nimesikia wakisema ati nyinyi vijana ati msiunge mkono serikali hii ya William Samoei Ruto, ati kwa sababu serikali hii ati haipendi vijana wa Kenya. Na nyinyi mnakumbuka wakati Eugene Wamalwa alikuwa waziri, Fred Matiang'i alikuwa waziri, wakakaa kwa cabinet wakati walikuwa wanatafuta chairman ya kusimamia pesa za sports fund. Ule Uhuru Kenyatta akachagua mzee Moody Awori ya miaka 91 akuwe chairman ya sports fund. Wakati vijana walipiga kelele hiyo serikali, Eugene Wamalwa, Matiang'i na mdosi yao Uhuru Kenyatta akasema ati vijana ni wezi, vijana wako corrupt, hawezi chunga pesa vizuri, ati wacha tu hiyo pesa ipatiwe mzee ya miaka 91. Alafu saa hii wamegeuka, wanasema Ati sasa vijana watufukuze sisi kwa serikali, ati wanifukuze pia mimi niende nyumbani, alafu wawatafute wao, ati wao ndio wenye kulinda maslahi ya vijana Kenya mzima yote hii. Surely we can listen to anybody who want to lecture us. Tunaweza msikiza mtu yeyote ambaye anaongea ili Kenya yetu hii isonge mbele, lakini hatuwezi tukamsikiliza mtu ambaye alikuwa na nafasi kuliko waziri. Wewe umekuwa mhubiri, umekuwa bishop, umekuwa apostle, umekuwa reverend miaka 10, mapepo kufukuza ikakushinda. Hata kwa bibi yako mapepo ikamuingia, watoto mapepo ikawaingia, kanisa ikaamua ikakufukuza kwamba wewe haufukuzi mapepo vizuri, ukae nje. Sasa wewe sio deacon tena, sio pastor tena, alafu unasema ati sasa pia wanataka sasa urudi, ati sasa utafukuza mapepo vizuri. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? Hiyo haiwezekani kabisa. Kama mapepo ilishindwa kufukuza mapepo, ukubali ukae kama mshirika wa kawaida, wacha pastor ambaye ndio mwenye mapepo kusikia jina yake inatoroka, aendelee kuendeleza shughuli ya kupeleka watu mbinguni. Siko namna hiyo? Na nyinyi msifikirie watu Kenya hii ni wajinga. Mimi nimesikia hata juzi, unajua, for example, maneno kama hii ya Nzoia, ya Nzoia Sugar. Viongozi wetu wameenda kotini wakasimamisha leasing of Nzoia Sugar, na hao wanasema kwamba hiyo leasing ni kuuza. Eugene Wamalwa, chama ya DAP, wakaenda wakasimamisha ati leasing ya Nzoia Sugar. Serikali ya Kenya haiko tu na Nzoia Sugar kama sugar factory peke yake, hapana. Tuko na Muhoroni, tuko na Chemelil, tuko na Sony huko kwa Wajaluo. Na hakuna mtu ambaye anajua siasa ya upinzani ya kupinga kushinda Wajaluo. Lakini Wajaluo hawaongei kuhusu maneno ya Sony, hawaongei kuhusu Chemelil, because they know that the plan of government is to assist the farmers. Lakini wetu wa Nzoia hapa ndio wanapinga. Na wacha niwaambie watu ya Kimilili, safari ya kuuza Nzoia haikuanza mwaka ambao ulipita. Safari ya kuuza Nzoia ilianza mwaka wa 2018, na mwenye alikuwa minister wa devolution 2019 alikuwa Eugene Wamalwa. Ikawekwa kamati ambayo iliongozwa na Oparanya kama chairman wa Council of Governors na Eugene Wamalwa kama waziri ambaye anahusika na maneno ya devolution. Hiyo report ambayo walirecommend Nzoia iuzwe, wakaanza kufanya kuleta kwa sheria. Eugene alikuwa amesign, ameapprove. Kwanza yeye alisema iuzwe, si wa lease, iuzwe. Mkulima ya kupanda miwa huwa anapanda miwa kwa shughuli moja, auze hiyo miwa yake, apate pesa, apelekee watoto yake shuleni, apate pesa, ajitibu naye magonjwa. Nzoia imenunua miwa ya mkulima miaka 5, hawajalipa yule mkulima. West Kenya ananunua miwa ya mkulima leo, next week wanalipa yule mkulima. Sisi kama mjumbe yenu na viongozi wote wa Bungoma tuliunga mkono kwamba shamba ya Nzoia mtu asiguse, mtu asiguse. Ile yenye walikuwa wanaguza ni mashini peke yake, na iwekwe mashini mpya. Wakulima wa miwa wakikata miwa yako wakulipe pesa on time. Lakini wale viongozi kama Eugene Wamalwa ameogopa sana, kwa sababu yeye wakati Pan Paper ilikuwa inauzwa, yeye alikuwa waziri, Pan Paper ikauzwa. So mahali popote yeye yako anafikiria tu kwamba leasing pia ni kuuza. Ewe noli nende kumwima, ewe noli papa, mala oli nende kumwima kwe khuminila chimoni mayi babene, omulosi wowo nacha eluchi, nawe wesi ukwolebela khuminila chimoni eluchi yo, onina khumurongolo alakhecha khandi khubarabara ata naukana ukwile khwafurikile sikila.
Yaani wewe unafikiria kama uko na hiyo tabia, sasa unafikiri kila mtu ako na hiyo tabia. Iko namna hiyo? Wewe kama ni mwizi ya mali ya umma, unafikiria kila mtu mwenye anashikilia ofisi ya umma ni mwizi kama wewe. So we want to put our heads together and provide a solution to the people of Bungoma. Na hiyo ndio sisi tunataka ya kuleta watu wetu pamoja na kusonga mbele. Nyinyi watu ya Kimilili, mtaendelea kuniunga mkono? Hii kazi mimi natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Nisonge mbele. Na pia nataka pia niwaulize swali. Tena unajua hii ni kama public participation. Nyinyi mnajua tumebaki na miaka 2 turudi kwa uchaguzi. Saa hii watu wameanza kujigroup, wanaunda makundi makundi. Nyinyi mnataka mimi niendelee kutembea na William Ruto ama niende kwa wale Kalonzo mwenye hujui kama anaenda left ama kama anaenda right? Nibaki na William Ruto? Muone wala kusema nibaki na William Ruto. Nibaki tu na Kasongo, si ndio? Wakiita yeye Kasongo, sisi tuita yeye rais. Siko namna hiyo? Ndio hao wengine wakiendelea kulala usingizi, sisi tuchukue mali, Kimilili yetu isonge mbele. Siko namna hiyo?